Made in Lagos album toka kwa Wizkid Eyo iliyotoka mwezi Novemba mwaka jana bado ni album bora sana tangu kutoka kwake kwa kazi moja moja na pia kama album kiujumla. Hii ndio album ambayo ilivunja rekodi na bado inashikilia rekodi ya kuwa album ya kwanza toka Afrika kuingia kwenye chart ya Spotify Global Album Chart na kushika nafasi ya juu on top 10, huku ikifikisha streams milioni 100 ndani ya siku 8 tangu kuachiwa kwake na kushika nafasi ya 15 kwenye chart ya Uingereza. Lakini si hivyo tu, pia ikaingia kwenye chart ya album bora 200 on Billboard 200 na kushika nafasi ya 80 ndani ya muda mfupi sana. It's a record and haijaishia hapo. ESSENCE single toka kwenye albamu hii ndo madhara zaidi, kwani tangu kutoka kwake imekuwa na mapokezi mazuri sana, hasa kwa nchini Marekani, ikipewa nguvu kubwa na mastaa wa state. Nilikupatia taarifa ya kuwa wimbo huu bado upo kwenye chart ya Billboard Hot 100 nafasi ya 82 kwa wiki hii ya pili sasa tangu kuingia kwenye chati hiyo. Na story positive ni kuwa ESSENCE single imeweza kufikisha units za mauzo 45,000 huku ikiongoza upande wa mauzo on World Digital Sales Chart, yani chart ya kidunia ambayo ina count numbers za kazi inavyopakuliwa moja kwa moja, na sasa ndio kazi toka Afrika inayoshika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo. Taarifa hii imetolewa na Billboard wenyewe, na ukumbuke tangu ngoma hii ingie kwenye hii chati ya mauzo on Billboard till date na wiki 13, na hii ni kazi ambayo ipo kwenye chati hii kwa muda ukiachana ile ambayo alishirikishwa na Beyonce ya Brown Skin Girl ambayo on Billboard World Digital Sale ina wiki 51. Kama kazi hii itazidi kuwa na performance nzuri, basi ndani ya muda mchache sana itakuwa certified gold, though inatakiwa ifikishe units za mauzo 500,000 na sasa na units 45,000, so tusubiri. Na kubwa zaidi, mastaa wa Marekani wanazidi kuipa nguvu sana, maana kujiachia kicheza inafanya mashabiki kuifuatilia zaidi, hasa mashabiki wa nje ya Afrika. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.